Moja. Kuna mahali ukipata kibali huwezi kuremain kawaida tena. Jina Bwana litukuzwe. Kupata kibali kwako mtumishi wa Bwana, kwako siwezi chukulia tu ni jambo la kawaida, lakini ni mpango wa Mungu, ni kwa sababu ako na sababu na maisha yetu. Jina Bwana liinuliwe. Kwa hivyo World Mission Brethren Fellowship hatutabaki vile tena. Hii neema ni kubwa. Haleluya. Si unaona wanaenda kushuhudia mpaka mtu anajaribu kukatwa, hawezi maliza. Haleluya. Hawezi nyamaza. Jina Bwana litukuzwe. Wakati mmoja Yesu na Peter na John na Andrea walienda katika mlima, na pale katika mlima mbingu ikafunguka, Elijah na Musa wakashuka. Jina la Bwana litukuzwe. Peter akafungua mdomo wake akaambia Yesu, na sikubali tujenge nyumba tatu hapa. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wangependa kufanya pale kwa mlima nyumba yao. Haleluya. Katika presence ya Bwana hauwezi kuwa na haraka. Maana kauka kauka ndio watu wanaangalia sasa sana. Jina Bwana liinuliwe. Lakini in the presence of God, praise the living God. Mungu anasikiaga, mtu anasikiaga tu kupenya tu. Tupige Bwana makofi ni kwa sababu tumeenda vizuri. Na kwa unyenyekevu mwingi nimekuja na ujumbe ambao Bwana amenipea juu ya the treasure of God in creatures. Haleluya. Utajiri wa kiungu katika viumbe dhaifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati nilikuwa nimekuja hapa date 3, kuna jambo mtumishi wa Bwana alisema ya kwamba yati yeye moyo wake huwa anapokea the reject one. Haleluya. Sijui kama unaweza kumbuka. Na ni kwa sababu nilikuwa nimetumwa na huo ujumbe, nikajua imepigwa sahihi. Praise the name of the living God. Na mama ambaye alikuwa anashuhudia hapa alikuwa mgonjwa, alisema mara ya kwanza aliingia kwa hii madhabahu ikiwa imejengwa upande na magunia. Jina la Bwana liinuliwe. Kama yule mama akiona magunia, haleluya, sijui kama angepokea uponyaji wake, lakini yule mama alifungua macho yake na akalia angalia juu. Jina la Bwana liinuliwe. Ukikubali kuangalia juu, mpendwa, hata kama ni nani ametumwa, unaweza kupokea kwake. Jina la Bwana liinuliwe. The Bible says ya kwamba wakati Mungu aliona Lea hapendwi, haleluya, alifungua tumbo yake. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, kuna Mungu wa marejects. Wacha nitumie hiyo jina. Haleluya. Kuna Mungu wa wale wamedharauliwa. Kuna Mungu ambaye sio mdani wa binadamu. Jina la Bwana litukuzwe.
Oh yes.
Kuna Mungu ambaye hadharau yeyote.
Yes.
Praise the name of the living God. In the book of Job 36, Job 36 verse 5. Haleluya. Nitakimbia kidogo ni kwa sababu ningetaka kumalizia vizuri. Jina la Bwana litukuzwe na ninajua tutaweza kubarikiwa. In the book of Job. Haleluya. Barikiwa sana mtumishi. In the book of Job 36 verse 5, the Bible says, our God is mighty. Haleluya. Ningetaka uanze kutafakari ukuu wa Bwana. Lakini hata katika ule ukuu, he despises no one.
Oh yes.
Praise the name of the living God. Mpendwa, hata kama ulisoma kiwango gani, hata kama wewe umetolewa wapi, praise the name of the living God. Hata kama umewekwa kijiji kiwango gani, haleluya, kuna Mungu ambaye hawezi kudharau binadamu yeyote. Sisi saa zingine ndio huwa tunaangalia.
In the book of 2 Kings verse 3. Nitasoma.
Wafalme wa Pili kuanzia 3, chapter 3,
2 Kings 7 verse 3.
7 verse 3. Tamsomea mtumishi wa Mungu, inasema hivi: basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Wasami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakitua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Wasami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Wasami, kumbe hapana mtu. Sita. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Wasami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme na wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile.
Simamia hapo mtumishi wa Bwana kidogo.
Amen.
Haleluya. Hii ni hadithi ambayo sisi wote tunaielewa ya kwamba kuna watu wanne walikuwa na ukoma na walikuwa wamefukuzwa nje ya mji. Haleluya. Unajua ni kwa nini walikuwa wamefukuzwa? Ni kwa sababu ukiwa na ukoma unaweza kuuguza wengine. Haleluya. Kwa hivyo walikuwa wamewekwa pale nje ili wafe ama waangamie mahali pale. Jina la Bwana litukuzwe. Na katika ile nchi ya Samaria kukawa kulikuwa na njaa. Haleluya. Hiyo hadithi mnaijua vizuri. Mpaka mama wawili wakaagana wakule mtoto. Praise the name of the living God. Na wakati walikula mtoto, hiyo hadithi mnaijua wapendwa, ikafikia imeenda kwa mtumishi wa Bwana. Praise the name of the living God. Na Elisha akasema, sasa tusomee mstari wa 18. Luka tuende mstari wa 18.
18 inasema hivi: Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. 19. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Swali. Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Huyu ni Elisha, alinena maneno kile kitafanyika kesho. Haleluya. Na akaambia mfalme, mpaka ofisa mmoja wa mfalme anakataa kuamini. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ni kwa sababu kama vile jua ilikuwa imewaka mwezi wa tatu hivi, ni kweli hakuna vile ungesema ati unga utashuka. Haleluya.
Amen.
Lakini Elisha ametabiri, na ni kwa sababu ametabiri machoni mwa mfalme, ofisa mmoja akasema hiyo haiwezi kutendeka. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya.
Amen.
Na wakaondoka, ni kwa sababu Elisha alisema. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Labda wakati mfalme alirudi katika State House, haleluya, alikuwa akikumbuka yale maneno, anauliza, sisi ndio wafalme ama sisi ndio tumebeba hii nchi na hatuna uweza? Kwani huyu Mungu amenena nini? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Labda alikuwa anangojea kwa mlango kubishwe, ambiwe kuna msaada utaashiriwa na nchi fulani, lakini hakuna. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini Mungu aliye sio mtani wa binadamu akatumia ambao walikuwa wamewekwa nje ili waweze kuangamia kuleta hiyo chakula. Praise the name of the living God. Ilikuwa sauti.
Hata ule ukoma iliponeka katika hiyo harakati, ukoma uliondoka. Ni kwa sababu wakati walianza kuleta habari njema hakuna mtu aliwafukuza. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akianza na wewe mpendwa, you just wait. Haleluya.
Amen.
Usianze kujitengenezea tujia. Oh, unajua mimi ni mtumishi wa Bwana mkubwa, sijui nilikuwa wapi. Haleluya. Wewe kubali tu kunyenyekea. Praise the name of the living God.
Amen.
Wapendwa, wakati tulikutana na mtumishi wa Bwana Pastor Mushiri, na nikapata kibali ya kuja kuminister katika hii madhabahu. Sunday ya kwanza nilikataa. Jina Bwana liinuliwe. Na si ati kukataa. Haleluya. Unajua dada Jerry na Shiro, wakati walijoin hii kanisa na wakaja wakaniambia, nilianza kuifuatilia. Unajua ni vizuri saa zingine kujua mahali watu wameenda. Unajua si tumeambiwa hapa kuna mambo mingi.
Yes.
Wakati nilianza kuifuatilia hivi, nikaona ya kwamba ni madhabahu imeinuliwa. Praise the name of the living God. Na sio vizuri mpendwa ukubali kwenda mahali Mungu ameinua, uanze kuona na tutatu hadithi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikianza hadithi yangu hapa, hata wewe uko na yako. Praise the name of the living God. Lakini kisimamia Bwana kwa neno lake, hiyo haiwezi kusahaulika.
Yes.
Utaweza kusaidia mtu in the name of Jesus. Haleluya.
Amen.
Nikasema nitaomba. Unajua hata Gideoni aliwekea mtu Mungu kagozi. Haleluya. Sio mahali pote mpendo unaweza pata kibali. Ukubali tu kukimbia ni kwa sababu wewe unahubiri ama ni kwa sababu tu uko na ujumbe. Haleluya. Ni vizuri unakubali kwenda na Mungu. Because kando na ujumbe wako mpendwa, bila Mungu hauwezi saidia watu. Hata kile unajua haiwezi kusaidia watu. Lakini Mungu akipenda unaweza simama unene maneno mawili na mtu mmoja akimbia akisema leo nimeona mkono wa Bwana katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Nimeweza kubarikiwa ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi. Praise the name of the living God. Mungu akatimiza sauti yake kwa watu ambao walikuwa wamewekwa nje. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Ningetaka tusome katika in the book of Exodus. Nataka nitaongea tu mambo machache tu kile kitatusaidia sisi utajiri huu uweze kuonekana. Jina la Bwana liinuliwe. In the book of Exodus 4 verse 10.
Yes, kitabu cha Kutoka 4 kuanzia 3
Mstari wa 10, 4:10.
14.
Exodus 4 from verse 10.
Nitasoma kuanzia kitabu ni cha Kutoka 4 kuanzia 10. Na Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema."
Simamia hapo kwanza. Praise the name of the living God. Huyu ni Mungu anaita mtumishi wake Musa.
Amen.
Haleluya. Unajua ikifika ni wakati wa mwito ama wakati wa kusimamia Bwana, hata mimi ukiniuliza ama wewe ulizwe, huwezi sema Mungu huwa anaangalia nini. Huwezi jua ni kabila gani Mungu huwa anachukua ili aweze kuaminia mtu mambo yake. Haleluya. Sasa Musa akaitwa. Jina la Bwana litukuzwe. Musa akajibu Mungu akamwambia, "Hey, Mungu mimi sijui kuongea vizuri." Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati kulikuwa na recruitment ya wanajeshi mwezi wa 8, kuna zile stakabadhi walikuwa wanaangalia pale. Haleluya. Hata nakumbuka tukiwa na washiamani kwa gari moja, nilimuonyesha requirements ama wale watu ambao wanashukuliwa ama wale watahitimu. Tukaona pale astamara hawezi kukubalika kushughuliwa katika wanajeshi. Haleluya. Mtu ambaye akikimbia akiwa mtoto akaanguka meno ikavunjika, huyo hawezi kukubaliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ikifika ni kwa Jehova, haleluya, ambaye hadharau yeyote, akaita Musa. Musa akaanza kuinua malalamishi. Mimi sijui kuongea vizuri.
Amen.
Amen.
Yeah. Kuna wengine hata boma ambazo tumetoka, tukisoma ukiambiwa huko kutatoka mtumishi ama kutatoka mtu Mungu, mtu ambaye Mungu atatia kitu kadogo tu ambia watu, haungeweza kuamini. Praise the name of the living God. Nataka kuambia mtu siku ya leo, usiondoe macho yako kwa ile udhaifu uko nao. Jina la Bwana litukuzwe. Endelea mstari wa 11.
Tuendelea 11 inasema hivi, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si ni mimi Bwana? 12. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako humo utakayemtuma. 14. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Swali. Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Amen. Praise the name of the living God. Huyu Musa na ni mtumishi wa Bwana ambaye huwa anatubariki sana, alikataa mpaka Mungu anamuuliza, ni nani hufanya mtu aongee? Haleluya! Ni nani hufanya mtu asikie? Praise the name of the living God. Bado Musa anainua macho yake kwa stammering. Mungu anamuuliza, ni nani huwa anafanya haya mambo? Haleluya! Na ningetaka unijibu. Mungu akisema hii, alikuwa na mpango gani? Nijibu tu haraka. Alikuwa na mpango gani akiuliza Musa hii maswali? Haleluya. Mungu alikuwa na mpango wa kufungua kinywa cha Musa akirudi kwa Farao aende akaongee vizuri. Haleluya. Lakini Musa anainua tu macho yake kwa stammering. Mpendwa, toka hapo. Toka kwa hiyo kitu wewe unaangalia. Haijalishi ulisoma ukafika wapi. Mungu anaweza kukutumia hata kama hujui kuongea Kizungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ningesimama hapa niite mkalimani, haleluya, bado mkabarikiwa. Ni kwa sababu Mungu amependa hivyo. Haleluya. Mungu akaanza kuuliza Musa. Musa akaanza kuuliza Mungu. Wewe tafuta otherwise. The Bible says out of God's anger. Haleluya. Hasira za Bwana zikainuka, sasa zikaangalia otherwise. Haleluya. Ni kwa sababu Musa ameshindwa kujua ni nani anaongea na yeye. Mpendwa, sio kawaida kuitwa ukiwa na tumaudhaifu. Haleluya. Lakini Mungu aliye sio mndani wa binadamu ni yeye amekuita. Kubali kusimama, uangalie, uinue macho yako juu na utaweza kupenya. Utaweza kufanya mambo makubwa. Tumeona watu ambao hawajui hata kuandika wakiaminiwa makampuni makubwa, wanaandika ma CEO ambao wamesoma sana, lakini boss ukija umwambie ya kwamba nataka uniandikie kitu fulani, anakwambia na kutuma kwa mlanga namba fulani, unafikiri ni authority? Hapana, hajui. Haleluya! Lakini ni CEO ameinuliwa sana. Haleluya! Ni kwa sababu Mungu ikifika ni wakati wa kuinua mtu huwa haangalii qualifications. Huwa haangalii qualification. Haangalii ati sijui kama umefanya theology, kama mimi sijafanya na nilipatiwa hii platform. Haleluya! Hata mtumishi wa Bwana hakuniuliza. Praise the name of the living God. Lakini mpendwa, kuna nguvu kwa walio wadhaifu. Jina la Bwana litukuzwe. Musa akaambiwa aende kwa Haruni, lakini haikuwa mapenzi ya Bwana. Jambo lote utafanya kwa hasira, sio mapenzi ya. Praise the name of the living God. Na sasa ningetaka tuone point kama tatu. What to do to give it taste. Utafanya nini mpendwa uweze kupatia huu utajiri wa kiungu ambao umewekwa kwa viumbe dhaifu upatie ladha? Juu sio kawaida, hauwezi kuupatia tu ati siku moja utainuka tu upatie ladha. Hapana. Kuna jambo wewe utaanza kufanya hata kama Mungu ameweka huo utajiri kwa kiumbe dhaifu. Haleluya. Na jambo la kwanza, you must be Lazima ukubali kujazwa. Haleluya. Yesu wakati alikuwa wakati wake wa kuondoka, aliambia mitume, msikubali kuondoka Yerusalemu. Haleluya. Ili wakati alikuwa anawaita, aliwaambia kwamba nitawafanya wavuvi wa watu. Jina Bwana litukuzwe. Na amekaa na wao kwa miaka 3 peke yake. Hii uvuvi utafanyika namna gani? Angalia Peter hata alikuwa ametoka akamuuliza, nitwagĩtigire neti na kũrĩa rĩ. Haleluya. Tutapewa nini? Praise the name of the living God. Ni kwa sababu walikuwa wanaona ni kama haiwezi fanyika. Kama huyu ndiye kiongozi wetu na ako na 12 hapa, ndio sisi tunamfuata fuata hapa kibaridi baridi. Haleluya. Wale wengine walisikia habari wakarudi. What about us? Tutafanya nini? Lakini Yesu wakati alikuwa anaondoka akawaambia msiondoke Yerusalemu. Praise the name of the living God. Mkae pale mpaka mngojee kujazwa. Haleluya. Mpendwa, kama uko na utajiri wa kiungu tafuta kujazwa. Haleluya. Wakati mto imefurika, najua wengi hapa tuko mashambani na kuna wengine wametoka up countries. Tunajua mto ikijaa huwa haitengenezei njia. Ati oh, nataka mimi sijaipata. Kwetu kuna mto kubwa sana inaitwa Livagula. Sijaipata wazee ambao wameshikana wakisema wanatengenezea mto njia ati ikijaa mahali itapita. Hapana. Wakati mto umejaa huwa hautengenezewi njia. Praise the name of the living God. Wapendwa, wacha kulalamikia viongozi ati ya kwamba mimi sipeani nafasi. Hapana, tafuta kujazwa. Haleluya. Na wakati utafurika, praise the name of the living God, hautashinda ukiuliza ni nani ataibisha. Utakuwa tu na wanaangalia tu hivi naambiwa wewe dada kuja utuibishe. Ama mwenye alikuwa aibishe anachelewa. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu kuna mtu amefurika mahali na ni lazima atembee, ni lazima apenye katika jina la Yesu. Tafuta kupenya mpendwa, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na ningetaka nisome andiko katika hiyo point number 1 ya kujazwa in the book of Luke 1:26. In the book of Luka, sorry, Luka chapter 1 verse 26. Luka 1:26.
Luka ni 1:26. Luka ni 1:26. Nasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na wa habari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Luka mstari wa kwa 31.
Taingia 31.
Haleluya. Hata ikipotea tutahubiri tu. Amen. Ni kwa sababu neema ya Bwana ni nyingi. Endelea kusoma.
Nasema hivi, 31 inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa huna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujiria juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Amen. Praise the name of living God. Amen. The Bible says that wakati Mary alitokewa na malaika Gabrieli, alimwambia wewe utazaa mwana, jina Bwana litukuzwe. Lakini Mary akawa na tatanisho. Haleluya. Ni kwa sababu alikuwa mtakatifu.
Alikuwa bikira. Praise the name of the living God. Yeah. Akauliza hii itafanyika namna gani? Haleluya. Na mimi sijui mwanaume. Praise the name of the living God. Lakini kuna jibu malaika wa Mungu alimpatia, akamwambia wakati Roho wa Bwana atakufunika, hiyo itawezekana. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, usijali umetoka wapi, usijali umefika wapi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa sababu wakati uwezo wa Bwana utakuja juu yako kwa Roho Mtakatifu, utaweza kuzaa hata kama huna mzee. Praise the name of the living God. Ni wakati wa kuondoka katika kujidharau tena. Ni wakati wa kusimama na ujitie nguvu. Ni kwa sababu Roho wa Bwana, as long as umemfungulia mlango, yeye sio mtani wa binadamu. Praise the name of the living God. Lazima atakujaza na utaweza kuzaa kile Mungu alitaka uweze kuzaa. Haleluya. Akaulizwa, eh? Akaendelea kusema itawezekanaje? Praise the name of the living God.
Haleluya.
Amen.
Na mimi sijui mwanaume. Malaika akamjibu, hapa sio na kile wewe unajua, hapa sio na source. Haleluya. Ile kitu imesemekana ni ya kwamba lazima Mesaya azaliwe. Praise the name of the living God. Haijalishi mpendwa, haukaashiwa urithi hata kama uko tu vile uko. Haleluya. Unaweza kufanyika ni kwa sababu nguvu za Bwana zitakufunika. Jina la Bwana litukuzwe. Mary kwa muda mdogo tu akaweza kupokea Roho wa Bwana na akabeba mimba. Jina la Bwana litukuzwe. Mpaka Yusufu ambaye alikuwa amemtongoza, akamwambia, ai, kwani nilikuwa nimejidanganya na macho? Keke gitu gaka gatakoragwo gekega. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani tayari nimemuuliza, nimempeka pete ya engagement na bado ameenda kwa wanaume. Lakini kuna jambo moja Yusufu alisema ambao hufurahisha moyo wangu. Akasema ya kwamba sitakubali kumwasha publicly. Haleluya. Nitamuasha polepole ni kwa sababu singependa kumwaibisha. Do you know why? He was a righteous person. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, wewe sijui umefikishana wapi na utakatifu wa Bwana. Hata kama jambo ni ndio, wewe nyamaza. Unajua kama kuna watu tumefanyika wa kutoana nguo sana ni sisi tulio katika ufalme moja. Nikisimama hapa naweza kuongea juu ya pastor fulani, sijui wanafanya nini. Haleluya. Lakini mpendwa, neno la Bwana sio lile, wachana na yeye. Praise the name of the living God. Yusufu akasema, because I am a righteous person, nitamuacha polepole. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu angalia kama angeenda akisema sema huko. Imagine nimepata ni mjamzito. Jina la Bwana litukuzwe. Alafu Roho amtokee usiku amwambie muoe, kungeenda namna gani? Yale maneno alisema kuyaondoa kwa masikio ya watu hangeweza. Kila mtu angekuwa akisema na ukabere yake. Haleluya. Hata ukiangalia masikio sio yake. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu alikuwa ashasema, lakini akasema nitakuosha polepole mpaka vile Roho alimtokea. Praise the name of the living God. Tafuta kujazwa dada yangu, tafuta kujazwa ndugu yangu. Kama kuna utajiri ume experience katika maisha yako, kubali kutafuta kujazwa. Ni kwa sababu ukijazwa, haijalishi umetoka wapi, Mungu atatutengenezea meza. Jina la Bwana litukuzwe. Point number 2. Sitaweza kusoma zote, nitasoma tu hii na hiyo ingine moja. Bwana Yesu apewe sifa, na ninajua tutaweza kubarikiwa. You must fight to do something. Haleluya. Lazima utafute kufanya kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kuna mtumishi mmoja wa Bwana alisema ya kwamba mimi ni mmoja wa wale wengi wamekubali kujiachilia. Haleluya. Yeah. Wengi ni wale wako na utajiri, wako na potential, lakini wamekubali wameachilia tu. Haleluya. Hata ukiona unaweza kuja kuosha kanisa, wewe unakaa tu uko home unasema hiyo iko na wenyewe. Hapana. Praise the name of the living God. Kana uchele kuliane. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe inuka uanze kufanya Hallelujah.
Toa pesa. Pesa iko mingi.
In the book of Luke 3, nataka tusome pale tu mwanzo, alafu turuke mahali nitakwambia na najua tutaweza kubarikiwa.
Kitabu cha Ruthu 3 kuanzia 1 matuendelee. Kisha nasoma kuanzia 1, Ruthu ni 3 kuanzia 1 pale. Inasema hivi: kisha Naomi akamwambia mkewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, sije wa mbali yetu, asiye wa mbali yetu, ambaye alikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo utakuwa ukipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalolofanya. Akamwambia, haya yote unenayo mimi nitayafanya.
Haleluya.
Amen.
Turudishe hapo kidogo. Praise the name of the living God. Huyu ni Ruth ambaye Ruth alifuata mama ambaye hakuwa na tumaini. Praise the name of the living God. Mama ambaye mzee wake amekufa na vijana ambao walikuwa wamewaoa wamekufa. Haleluya. Kwa hivyo kwa Ruth hakukuwa na tumaini, ama huyu mama hakuwa na tumaini ya kupatia Ruth mzee. Praise the name of the living God. Hiyo hadithi mnaijua vizuri. Nikaenda niende mahali ujumbe wangu huko. Naomi akaambia Ruth, imefikia wakati nikutafutie nyumba yako mwenyewe. Haleluya. Atafanya nini? Akamwambia vile atafanya. Akamwambia enda uoge. Praise the name of the living God. Enda ujipake mafuta na uvae nguo kazuri. Praise the name of the living God. Alafu uende mahali huyo Boazi anakuanga na mara uangalie sana mahali atalala. Uende ufunue miguu. Praise the name of the living God. Na ujiaze pale kwa miguu. Praise the name of the living God. Wapendwa, wengine hatutaambiwa tufanye jambo rahisi. Wengine tutaambiwa tufanye jambo gumu. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi sana kujipeana na uende ulale kwa miguu ya mwanaume. Jina Bwana litukuzwe. Itakuwa gumu. Haleluya. Lakini kwa Ruth alikubali kufanya jambo ili hii boma yake iweze kupatikana. Praise the name of the living God. Pengine hata hutaelekezwa kwa jambo rahisi.
Simama kwa sababu ya uoga. Huwa nashikanisha nyimbo mbili tatu. Praise the name of the living God. Lakini katika ile kushikanisha tatu na nne hata 10, mpendwa, utatoa yako. Praise the name of the living God. Kubali kusimama mpendwa, ufanye kitu. The Bible says kazi ya Bwana ni nyingi, na kazi lakini wafanyikazi hakuna. Wengi tu kama Musa tunaangalia udhaifu. Sasa ondoa macho yako kwa udhaifu, uangalie Mungu na uanze kufanya kitu. Jina la Bwana litukuzwe. Nikimalizia mpendwa, nitasoma hii point ya mwisho ya kwamba you must honor the leading authority. Haleluya! Lazima ukubali kuheshimu mafuta ama authority ambayo inakuongoza. Kama ni Mungu alikuconnect, praise the name of the living God, ni lazima ukubali kuiheshimu. Tumeona Ruth ameahidi kwa mke mama mkwe wake. Haleluya, sijui labda ndio Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia kwamba nitafanya lolote uniambialo nifanye. Praise the name of the living God. Kwa hivyo as long as you have directed me, hakuna jambo gumu. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu ambaye anakuongoza anaweza kuwa kama Naomi, ana mwelekeo, hata akimliko alisema msiniite Naomi, niiteni uchungu. Angalieni mpendwa, Mungu ametoa baraka yake kwa mama ambaye anaitwa uchungu. Niiteni Mara, jina la Bwana litukuzwe, lakini kwa sababu ya kukubali kunyenyekea. Praise the name of the living God. Ningetaka tuone hii katika buku ya in the book of 2 Samuel 16.
Second Samuel wa pili 16,
Anza tu mstari wa 3.
tutaanzia pale 3 tusikie. Inasema hivi: mfalme akasema na mwana wa bwana wake, na bwana, tutarudia. Mfalme akasema na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yangu.
Simamia hapo mtumishi wa Bwana. Haleluya. Nielezee tu kidogo ya kwamba huyu mfalme Daudi hapa juu nimeanza tu, alikuwa anaulizia kuhusu Mefiboshethi. Haleluya. Ni kwa sababu huyu ni Ziba ambaye alikuwa anaangalia nyumba ya Sauli na yeye ndiye alikuwa anaangalia Mefiboshethi. Haleluya. Lakini Daudi alikuwa anatamani sana kuona Mefiboshethi akimsaidia. Haleluya. Lakini hebu sikia Mefiboshethi ako wapi? Mwenye ambaye alikuwa ameelewa Lodebari, mahali hangeweza kufikiwa na yeyote. Wakati hata alikuja kwa meza ya mfalme alisema mimi ni kama mbomuvu. Haleluya. Lakini kwa sababu mfalme ameinukiwa, naye ameanza kumuinukia. Praise the name of the living God. Akaanza kusema ati ufalme ni haki yao, na alikuwa huko akiwa kiwete, hakuna mtu alikuwa anamshughulikia. Praise the name of the living God. Wapendwa, Daudi akauliza kuona tu Ziba hivi amemletea zawadi, hakuwa na expect Ziba. Akauliza ako wapi Mefiboshethi? Hata kama hakujaandikwa, ambaye mwenye nilisaidia aje hata yeye anisaidie wakati mimi niko na hitaji. Praise the name of the living God. Lakini Mefiboshethi alikuwa na claim ufalme. Soma 16 akuwa mstari wa 4. Umesoma?
Tuendelee ile. Sema, ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama, yote yaliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akasema, mimi nasujudu na nione kibali machoni pako, e bwana wangu mfalme.
Endelea.
6:5. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kutoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera, Alitoka akalaani alipokuwa akienda tena, alimtupia Daudi mawe, na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote wa mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume, mkono wake wa kushoto.
Fikisha hapo, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Hiyo hadithi ni mrefu mpendwa, na ni vizuri unakubali kufanyaga study, kuangalia, kusomaga tu mastori ya Bible. Haleluya. Ukienda usome mpendwa, hata kama sijapata hiyo verse, ni kwa sababu ni kumalizia na malizia. Mephibosheth, wakati Daudi alipeana vitu zake kwa simba, haleluya, alikaa bila hata kuoga. Haleluya. Enda uangalie, ilibidi mpaka adanganye Daudi amwambie, wewe sijui nilikuwa wapi, ilifanyika nini. Ni kwa sababu as long as umeinukia authority ambayo Mungu amekupea, huwa una lose control. Haleluya. Katika tu hiyo hadithi, Ahithofel ambaye alikuwa ameinuliwa na Mungu kuwa anatoa mawaidha kwa Daudi. Haleluya. Siku moja akaona ya kwamba na ni kama Absalomu amekuja. Haleluya. Wakati tulikuwa tunangojea uchaguzi itangazwe. Haleluya. Kuna wengi ambao walikuwa wameshikilia matumbo hivi. Haleluya. Kuona kama upande ule umechukua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuona kama upande huu umeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ahithofel akaona Absalom ni kama amechukua. Praise the name of the living God. Si hata uliona wakati masiku ilikuwa inakaribia uchaguzi ufanywe, kuna watu walikuwa wanakimbia kimbia. Oh, mimi nimeenda pande hii. Haleluya. Ni kwa sababu ameona ni kama hiyo itashinda. Praise the name of the living God. Ahithofel akasahau ya kwamba ni Mungu alikuwa amemuinua awe advisor wa Daudi. Akakimbia kwenda kuadvise Absalom. Kulitendeka nini? Praise the name of the living God. Aliweza advice yake kukataliwa. Na wakati ilikataliwa, ya Hushai ikaonekana ikiwa mzuri, alienda kujinyonga. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, usikubali kuinukia authority. Haleluya, ambaye Mungu amekupea. Jina la Bwana litukuzwe. Wengi tumelemaa ni kwa sababu ya kuinukia authority. Kama sasa hivi nikiona mmenyamaza vizuri, naanza kuambia mtumishi wa Bwana, mimi naona ni kama nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vizuri kama uko na direction ya Bwana, lakini usiinukie mafuta. Haleluya. Angalia sasa hivi mpendwa, kila mtu anainukia president. Haleluya. Ya wewe nyenye wewe hakuna kitu utabadilisha hata ukilalamika. Nyenyekea tu na ukubali. Praise the name of the living God. Kuna wengi watakaa katika hiyo miaka 5 mtumishi wa Bwana, lakini hawatanifanikiwa katika uongozi wa Ruto. Ni kwa sababu once aliingia hivi walimreject. Haleluya. Na mafuta ambayo umedharau ama umereject haiwezi kukusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Kama ameingia, ni wakati wako tu uamini huyu ndiye president, na sasa nitakuwa nikimwombea aweze kutimiza kile Mungu anataka. Kile Mungu anataka. Kwanza tusiwe tu watu wa kulalamika. Mwingine kama mimi hata sina gari, nimeanza kulalamika sababu ya mafuta sana. Na hata unga kama itaongezwa itaongezwa pesa kidogo. Na wenye wako na magari. Haleluya. Ambao kama alikuwa anakunywa ngiri 3 anakunywa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kulalamika mpendwa. Mungu huwa hasikii malalamishi. Mungu huwa anasikia maombi. Haleluya. Wewe kubali kuona kile kimetendeka na kile kimepitishwa. Uinue macho yako mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi niliambia mtu nikamwambia kwamba sasa hivi wengi wanalalamika sababu ya Ruto, lakini Ruto tumemuona sio mara moja wala sio mara mbili. Tumemuona akilia. Ameenda mbele za Bwana kulia. Hivi ni kusema nini mpendwa? Hata yeye anangojea msaada. Haleluya. Na sisi tuko hapa tu tunanung'unika. Bwana Yesu apewe sifa. Inuka na miguu yako mpendwa, twende mbele za Bwana. Tuambie Mungu atusaidie na atujaze na atupe neema ya kuweza kusimama. In the name of Jesus. Ikoroka, ikoroka, ikoroka Baba, ikoroka, ikoroka, Ikoroka Baba, ikoroka, ikoroka, ikoroka Baba, ikoroka twagutia, ikoroka Baba, ikoroka, ikoroka, ikoroka Baba. Enda mbele za Bwana mpendwa, ambia Mungu tu akusaidie, akujaze na nguvu ya kufanya kitu, akujaze na uweza wa kuweza sasa kuinuka. Utaanza mahali mpendwa, hata kama itakuwa chini, lakini Mungu atakuestablish. Ni kwa sababu yeye sio mtani wa binadamu, yeye huwa dharau yeyote, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Jiashirie kwa Bwana mpendwa, jiashirie tu kwa Bwana. Ninaashiria neema ya Bwana nikiwa chini ya mafuta ya Bwana inayofanya kazi katika hii madhabahu. Ninaashiria neema sasa, ninaashiria neema, ninaashiria neema. Wapokee nguvu sasa Bwana ya kuwezesha kusimama na kufanya kazi, ya kuwezesha kutamalaki. Ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tuweze kupigia mtumishi wa Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Sana na ubarikiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Thank you. Kama uko hapo ungetaka kuokoka, inua mkono juu. Uko hapo umeguswa na neno la Mungu. Kama uko hapo inua mkono juu.